Tuanze na alhamdulillah.
Tuanze na
Tuanze na alhamdulillah. Tuanze na alhamdulillah ya kwanza, tumepata pointi 3 ambalo ndio lengo msingi lilotuleta hapa. La pili tuseme alhamdulillah kwa Prince Dube leo kuwa mchezaji wa kwanza kwenye ligi hii msimu huu kupata hat-trick. Wamecheza wachezaji wengi, wamecheza mechi nyingi. Leo Prince Mpumelelo Dube ameweka hat-trick yake ya kwanza na ya kwanza kwenye ligi. Sijui kama mnaelewa vizuri.
hat-trick ya kwanza kwenye ligi.
Sijui kama mnaelewa vizuri. Yaani wamerukaruka watu hapa. Prince Dube leo amekuwa mchezaji wa kwanza kapiga hat-trick. Tunasema pia alhamdulillah. Yale maono tuliyoyaona Mungu ameyajibu. Mnacheka kinafiki.
Maono gani hayo? Maono gani?
Mnacheka kinafiki. Je, mjui?
Hatujui.
Yale maono tuliyoyaona tukasema tufanye maamuzi magumu, Mwenyezi Mungu ametulipa leo.
Kumbe kuna maono.
Prince Dube ameweka 3.
Sema maono yanamaanisha
KMC nilikuwa naangalia mechi Azam Max, Baraka Mpenja akasema welcome to KMC Complex Prince Dube, akasema hapo hapo ndo kwenyewe.
Ni sehemu sahihi hapa.
Kwa mara ya kwanza mnaingia
Hapo hapo ndo kwenyewe hapo Mpenja. Kwa kizungu, karibu KMC Complex Prince Dube.
au ni Yanga
Angekaa kule Dube. Msimu ungeisha bila hii.
wapi wabaya macho, wabaya macho.
Machoni kama watu wewe.
Macho kama
Msimu ungeisha bila goli.
Maana unamaanisha kwamba mlivyofika huku na kuanza kuswali na maisha swali zimefanya kazi.
KMC Complex. Huku maombi yanakwenda, Mungu anasaidia kheri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumepata leo matokeo mazuri na taratibu confidence ya timu inazidi kusogea. Unajua tulichokipitia hapa katikati hapa, kama una wachezaji wa vunja vunja kuni hivi tungeweza kwenda chini. Lakini matokeo tuliyopata leo yanaonyesha confidence. Na hata magoli ambayo tumeconcede leo, kwa mtu anayejua mpira ni magoli kwa sababu timu bado ina struggle kwenye kupata confidence yake 100%. Ndio maana tulikuwa tunashambuliwa players kama wanakuwa na mawenge mawenge hivi. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata 3 muhimu, tunaendelea mechi na Prison inayokuja hapa, tuendelee. The more tunashinda, the more confidence inakaa vizuri. Tunashinda, confidence inakaa vizuri. Hivi kueni wa kweli. Leo hamjaiona gusa achia twende kwao.
Kwani imeonekana
Dakika 20 za kwanza hamjaona?
kipindi cha kwanza
Sasa huyu Mjerumani huyu ndio anataka dakika 90 kama vile. Yaani tukipata kwao goli, tukipata kwao goli.
Ndio tuseme kazi imeanza.
German machine kipindi cha kwanza alitoa ile gusa achia twende. Leo imeanza kuonekana kidogo. Dakika 20 za kwanza. Tunakwenda mazoezini, mechi ijayo dakika 45. Nataka mpira urudi sasa, timu ikae vizuri. Mwenyezi Mungu atusaidia ndugu zangu.
Kwa hiyo ule muda ambao kocha ilibidi apate tayari umeshaanza kuleta majibu.
Muda ambao kocha alikuwa anaingiza vitu vyake. Na hapa bado mimi niwaambie, yani kwa kile ambacho kocha anataka kitokee kwenye timu na wachezaji wakielewe, ndio kwa tupo kwenye 30%. Yaani ni 30% ya mawazo ya German machine kuja kwenye timu yetu. Ndio maana unaona kama kuna on and off. Kuna wakati ngoma inachanganya, watu wanagusa, wanaachia, tunakwenda kwao, baadaye tunashuka. Ni kwa sababu kocha anaendelea kuingiza vitu, huu confidence. Fanya mazoezi. Mbona mazoezi endelea?
Walisema
Unaona mazoezi haya?
Yaani mpira umeisha, mazoezi yanaendelea.
Haya yanatakiwa afanywe mpaka kesho. Ni vile tu uwanja hauna taa. Kwa hiyo nawaambia programu hii hapa, mechi ikiisha, wanatakiwa ambao hawajacheza wa train mpaka kesho asubuhi tuwafuate na gari hapa. Lakini bahati mbaya uwanja hauna taa.
Walisema mlikuja Krismasi naye walikuwa na wasiwasi
Sasa si adhabu hiyo mwenyekiti.
Christmas tuko Dodoma sisi.
Krismasi pengine
Christmas tuko Dodoma.
Na kocha wenu umetamba naye
Na Said Ramovic German Machine. Huyu yupo sana. Niwaambie yupo sana German Machine. Yupo sana.
wasiwasi.
Hamna, yupo sana.
Hali mchezo wa kwanza kwa Dube ilikuwa ni pale Lubumbashi kupata bao, lakini hii leo mabao matatu. Kwako wewe faraja kiasi gani kuona the return of Prince Mpumelelo?
Mimi nina furaha kubwa sana kwa sababu tumehangaika sana. Huu ndio ukweli ndugu zangu waandishi wa habari. Sisi kama Yanga, wanachama wenzangu wapo hapa watakiri hili. Tumehangaika mno Prince Dube awe sawa. Leo ndio maana tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefanya kazi kubwa sana kuhakikisha ukijana anakuwa sawa kisaikolojia, anakuwa sawa kimwili, anakuwa sawa kiroho, anakuwa sawa na Mungu anamsaidia. Na leo majibu yameonekana. Kwa hiyo sisi tunajipongeza.
Ndio ulompeleka kwa mchungaji?
Kwa mchungaji, kuna mtu mmoja wa hovyo hovyo jana alisemaje?
Hawapeleki wachezaji wao kwa
Mpaka aombewe ndo.
Yule mchungaji naye yule peponi anaenda kwa sababu alimtegea.
wachungaji.
Kamaliza kutapika achia clip.
Walisema watu mpaka waombewe.
Alimtegea kaachia clip.